Wapendwa taifa takatifu la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tunaadhimisha leo jubilei ya miaka 50 ya upadi ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Alipewa upadi tarehe kama ya leo na ilikuwa siku ya Dominika kama ya leo tarehe 20 Juni mwaka 1971 katika parokia ya Mwaze katika jimbo la Sumbawanga. Na askofu aliyempa upadri alikuwa hayati Askofu Karoli Msakila aliyekuwa askofu wa jimbo la Sumbawanga wakati huo. Mwaka huo Kardinali Pengo alipopata daraja ya upadri, jimbo la Sumbawanga lilipata mapadri wanne, lakini mapadri watatu wa kundi la Mwadhama wamekwisha tangulia kwenye makao ya milele mbinguni, amebaki Baba Kardinali peke yake. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Siku ya Jubilei ni siku ya shukrani na furaha, lakini pia ni siku ya kustajabia makuu ambayo Mungu amemtendea mtu. Hivyo Baba Kardinali anapenda kutualika sisi sote kuungana naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, baraka, huruma na upendo ambao Mwenyezi Mungu amemkirimia kwa wingi katika maisha yake, na mwenyewe anasema pasipo mastahili yake kabisa. Nasi wana kanisa la Tanzania tunapenda kuungana Baba Kardinali pamoja na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na utumishi wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Hakika Baba Kardinali Pengo alikuwa ni zawadi ya Mungu kwetu. Katika kumtumikia Mungu alijitoa bila kujibakisha, na alimtumikia Mungu na kanisa kwa moyo wake wote. Amekuwa daima mtu mwenye msimamo thabiti wa kiimani na kimaadili. Na sisi tulioishi naye tunamjua kwamba alikuwa ni baba mwenye huruma na asiyependa makuu. Alikuwa ni mtu wa sala na ni mtu wa sala hata sasa hivi na ibada. Baba Kardinali ni mtu mwenye akili kubwa lakini mnyenyekevu. Hii ni kipaji cha pekee. Pamoja na akili kubwa na mamlaka makubwa, alikuwa ni mnyenyekevu. Na wana Dar es Salaam na hata mapadi, pengine hata maaskofu baadhi hawajui kwamba Baba Kardinali shahada yake ya juu ya udaktari katika maadili, teolojia ya maadili, doctorate katika moral theology aliyoipatia kule St. Alphonsianus kule Roma, alifanya kozi ya masters na PhD. Kozi zote hizo mbili alizimaliza chini ya miaka 4, miaka mitatu na kitu akamaliza. Na kwa mapadri mtafahamu zaidi ili nitakalolisema sasa. Wakati anafanya PhD yake ya moral theology, profesa aliyekuwa anamsimamia alikuwa anaitwa Profesa Bernard Häring. Nimesema mapadi mtakuwa tunamfahamu Profesa Bernard Häring. Ni moja kati ya majalimu bobezi katika moral theology hapa duniani na katika kanisa. Sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni padri Mjerumani. Na kardinali ndio alisimamiwa kazi na huyo. Na watu wote wanajua umesimamiwa na Profesa Bernard Häring, una kazi. Yaani ukishaandika kazi yako akisoma sioni kitu, sioni kitu. Sasa huyo Profesa Bobezi ambaye hata sisi katika mafrateli wote na ndio maana kasema mapadi tunamsoma katika teolojia, moral theology, tunapokuwa katika seminari kuu. Tunamsoma yeye na tunasoma kazi yake. Sasa huyo ndio alisimamia kazi ya Kardinali Pengo. Sasa jisikie kardinali anapeleka kikazi chake pale chapter 1, chapter 2, hapo profesa anakiangalia.
Pamoja na ubobezi wa Bernard Häring alisalimu amri, akasema sijai kuona mtoto mwenye akili kama huyu. Na anamaliza doctorate yake pale, watu wasema umemaliza kwa Bernard Häring chini, yani doctorate na masters chini ya miaka mitatu na kwa miaka mitatu na nusu. Wengine PhD zetu tunasoma miaka 5, 4, ukijumlisha na masters 6. Sasa mabichwa lenye kitu miaka mitatu na nusu. Na wanateolojia wote wakubwa katika kanisa hapa Tanzania, pengine hata ulimwenguni, lazima wawe wamepitia katika chuo hiki cha Mtakatifu Alphonsius. Unasoma wapi? St. Alphonsius Roma. Ambia yeye pale ndio wanateolojia wanapoandaliwa. Hata wanateolojia wetu katika seminari kuu hapa Tanzania, moral theology, hasa nazungumzia moral theology, sio teolojia zote. Moral theology lazima usomee pale St. Alphonsius. Na hata Padre Joseph Mosha, paroko wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni PhD yake amepata St. Alphonsius pale pale. Padre Mosha, hongera. Nadhani ulisikia shughuli ya Baba Mwazama kule bila shaka kwenye maktaba. Kwa hiyo pamoja na akili yake kubwa, akapata mamlaka makubwa katika kanisa kuwa baba kardinali, lakini alikuwa mnyenyekevu. Ndio sababu nakwambieni hata wana Dar es Salaam mlikuwa mjui kwamba baba kardinali aliweka rekodi katika chuo chake katika wakati wa masomo yake. Alikuwa alizungumzia hilo. Sio akina sie tu tukipata tu hapa division 1 ya form 6, mwanangu amepata sijui, wewe kaa kimya. Unaweza umeshakutana na Bernard Häring wewe? Kwa hiyo baba kardinali ulitufundisha kitu kikubwa, unyenyekevu wako, moyo wako wa sala, bidii yako, mang'amuzi yako makubwa na akili yako kubwa, ulikuwa uvitangulizi katika utendaji kazi wako. Nina uhakika Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, Askofu Salutaris Libena, Baba Askofu Titus Mdoe na mimi tuliofanya kazi kama wasaidizi wako wote tuna ushuhuda kwamba ulikuwa na unyenyekevu wa kipekee. Baba Kardinali alikuwa ameshatokea utaratibu sisi tunakuwa na vikao vya sisi maaskofu. Wakati niko mimi na Askofu Libena, baadaye mimi na Askofu Mdoe, baadaye niko mimi peke yangu na kardinali. Anatuita tena, tulikuwa tunakutania kule Masaki kule Oysterbay. Tunaanza kupanga shughuli zetu za kichungaji. Anapokuja anakuja tayari na karatasi yake ya mipango yake ambayo alikuwa anataka kutushirikisha. Alafu anatuambia ehe, na nyie toeni mawazo yenu. Tukitoa mawazo, tena sema muwe huru. Tukitoa mawazo anafuta ya kwake, anasema tufanye hilo la kwako. Tukitoa mawazo anafuta la kwake, anatufa tufanye hilo la kwako. Ni majalimu wachache waliobobea kwa akili na ujuzi wanaoamini kwamba watu wa chini, watu wadogo wanaweza kuwa na mawazo mazuri kuliko yale yaliyokuja nayo. Kuna watu wengine tuko kama kina Pilato Pilato, nilivyoandika nimeandika. Baba Kardinali hakuwa hivyo. Na hao niliowataja maaskofu wasaidizi wa Dar es Salaam wote wanaweza wakalishuhudia hilo. Baba Kardinali, leo tunaadhimisha miaka yako 50 ya upadri. Na katika miaka yako hiyo 50 ya upadri, miaka 37 umetumika Dar es Salaam. Huo ni muda mrefu. Miaka 6 kama gombela katika seminari ya Segerea ukiwa padri, na miaka 31 ukiwa askofu hapa Dar es Salaam. Miaka 2 kama askofu mkuu mwandamizi, miaka 27 kama askofu mkuu wa jimbo, na miaka 2 na inaendelea kama askofu mkuu mstaafu wa jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kuishi hapa Dar es Salaam miaka 37, tuna haki ya kukuita wewe ni mzee wa Dar es Salaam. Nina uhakika kuna vijana wengi hapo wamekaa Dar es Salaam miaka 10, 20 wanajiita vijana wa Dar es Salaam. Babu kakaa 37. Na nadhani katika baraza zima la maaskofu Katoliki Tanzania, sidhani kama kuna askofu amekaa Dar es Salaam miaka mingi kuliko wewe. Mimi namfahamu mmoja tu, na nyie mnamfahamu. Kwa hiyo katika utumishi wake katika jimbo kuu la Dar es Salaam amelifanyia jimbo kuu mambo mengi, kitu ambacho wengi tumekuwa tunakula matunda, lakini alivyokuwa na kiasisi watu walikuwa hawamuelewi. Lakini sasa wote tunanufaika.
Mwaka 1994 Baba Kardinali akiwa ndio askofu mkuu ameshashika jimbo tayari, ndiye alianzisha utaratibu wa tegemeza jimbo. Na mwaka 94 akasema tujaribu. Parokia zilikuwa chache, tulikuwa kwenye 20 na kitu, hata 30 hazijafika. Akasema tujaribu. Tukafanya hiyo tegemeza jimbo, na hiyo tegemeza jimbo ya kwanza tulipata milioni 17 mwaka 94. Mimi nilikuwa frateli mwaka kichungaji. Wakati anastaafu mwaka 2019, tegemeza jimbo ilikuwa inaingiza bilioni 3. Nyie wote ni mashahidi, tuwa tunatamkia hapa hapa milioni 3,000. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais ulikuwa waziri wa fedha wakati huo. Tulikuwa tunaziangalia fedha zetu, lakini tunazitoa kwenye ibada, huwezi kuzipiga taxi pale. Ndio ninapopenda serikali ya Tanzania. So, watu kwenye ibada yao wametoa, waachie iende tu, iende huko huko. Wewe ipeleke nani kwenye mradi wako, watafika tu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinalifanya Jimbo Kuu la Dar es Salaam sasa hivi kujitegemea katika kusimamia shughuli zake zote za kichungaji. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linapo katika shughuli zake za kichungaji alitegemei msaada kutoka popote. Na kama sio Baba Mwazama miaka 26 iliyopita akiwa na miaka miwili tu anaongoza jimbo kubuni kitu hicho, pengine tungekuwa tunahangaika hangaika na nyinyi kama wanavyohangaika maaskofu wa majimbo mengine hapa, nikiwemo na mimi. Na sasa hivi majimbo yote 34 ya Tanzania yana mpango huo wa tegemeza jimbo. Lakini wote waliamua kuanza baada ya kuona inavyofanya kazi Dar es Salaam. Na Baba Kardinali sijui ulioteshwa na nani, maana kulikuwa hakuna jimbo jingine ulilotazama linafanya utaratibu huo. Lakini kuna jambo jingine Baba Kardinali amelifanya Dar es Salaam ambalo nadhani linampatia furaha kuliko mengi tu. Mwaka 96 Baba Kardinali ndio alianzisha shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu hapa Dar es Salaam. Halikuwepo. Shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu labda lilikuwepo kwenye majimbo mengine hapa Tanzania, lakini hapa Dar es Salaam halikuwepo. Lilianza mwaka 96. Na sijui kama nyinyi Utoto Mtakatifu mnajua kwamba mwaka huu ni jubilei yenu miaka 25 tangu mwanze hapa jimboni. Lingekuwepo kabla ya mwaka huo mimi ningelijua. Huo Utoto Mtakatifu ungekuwepo Dar es Salaam kabla ya mwaka huo, mimi kwa vyote ningeujua. Wakati Baba Kardinali anapata upadi, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Mpaka anapata uaskofu nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo utoto wangu wote nimeishi hapa. Kwa hiyo ungekuwepo, na nilikuwa nasali hapa Msimbazi. Na dada zangu walikuwa nasoma hapo Msimbazi Mseto. Wangekuwepo tu. Nisingeukosa, ningeuona tu. Sijui labda Father Nyilawila, wewe ulikuwepo Dar es Salaam tangu miaka 50 huko. Sijui kama ilikuwepo. Kwa hiyo mwaka 96 alianzisha shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Na sasa hivi shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni moja kati ya mashirika ya kipapa yenye uhai na nguvu kubwa ya kimisionari na malezi kwa watoto yaliyo bora na mazuri miongoni mwa majimbo yanayofanya vizuri hapa Tanzania. Ukitaja majimbo yanayofanya vizuri Tanzania matatu, lazima na Dar es Salaam ndio utalitaja tu. Yote hii baba ulianzisha wewe. Mwaka 92 hii, sijui kama Mama Oliver Luena yupo hapa, nadhani hawezi kukosa kama afya yake ni nzuri, ni maana mkeleketwa sana mambo ya kanisa. Mwaka 1992 Baba Kardinali ndio alianzisha utaratibu wa WAWATA kwenda kutegemeza seminari ya Visiga, ni 92. Na kundi hilo la kwanza ndio maana akina Mama Luena alikuwepo. Alianza na WAWATA St. Joseph. Na walienda na gari hili moja. Sijui ilikuwa ni pick up, sijui ni Costa. WAWATA wenyewe hawakufika hata 20. Na baba yuko nao tu pale. Ameenda seminarini kule ndio amekuta wa seminari, ndio hapo kina Alista Makubi, Joseph Mosha, kina Edwin Kigomba, ndio walikuwa wa seminari wako form 2 pale. Hao ni mapadre wa jimbo la Dar es Salaam wenyewe wengine. Kwa hiyo wamefika pale, watu wanatoa pale sijui sukari, sabuni nini.
Baba Kardinali anawatiatia moyo. Hiyo ilikuwa mwaka 92. Gari moja na halijajaa. Sasa hivi sasa niambie WAWATA wakienda. Kwa nyinyi mnaotoka nje ya Dar es Salaam, WAWATA wakienda Visiga idadi yao inazidi idadi ya waumini unaoona katika ibada hii hapa tunaofanya sasa hivi. Wanaenda kwa maelfu. Mara ya mwisho nikiwepo hapa Dar es Salaam, hata sikumbuki ilikuwa mwaka gani, maana nimeondoka zamani, WAWATA waliokuwepo kule, WAWATA waliofika katika ibada ya mara ya mwisho mimi kabla sijaondoka Dar es Salaam walikuwa ni zaidi ya 14,000. Sasa mwaka jana sikuwepo, sijui walifika 20,000 tayari, mnyewe wenyewe mnafahamu. Na sio tu wanakwenda kwa idadi tu ya wingi, wanaenda na mabando na vifurushi. Wanapeleka vyakula, mahitaji na nini, na baada ya mahitaji yote wanaweka na pesa taslimu, mamilioni ya shilingi. Na mamilioni yenyewe sio sijui milioni 3 4, nadhani zitakuwa kwenye milioni 100 kwenda mbele kwa taarifa yetu. Hao ndio WAWATA. Wakati utume huo WAWATA unashamili hivyo, sijui na baba Mwazama ni nani alikupa ndoto hiyo ukaanzisha utume huo, kwa kweli umekuwa msaada mkubwa sana kwa jimbo letu. Jimbo letu tena. Na ama polepole anyway tutaelewana hivyo hivyo. Jimbo lenu. Jimbo lenu. Ukawaona baada ya kuona ukaona wakina mama wameshafaulu sana, ukawageukia akina baba, utume wa wanaume Katoliki. Ukaambia nyinyi wake zenu wanalea wa seminari, nyinyi leeni masista wa jimbo, dada wadogo Mtakatifu Francisco. Na UWAKA ukakubali. Unajua wanaume mko slow slow kidogo hivi, lakini mkiamua kishindo chenu ni kikubwa. Kwa hiyo kwa mwaka 2008 hivi ndio Baba Mwazama aliwaambia UWAKA waanze. Wakawa wanaenda pale Mbagala kwenye makao makuu ya shirika la masista dada wadogo, wanakusanyana kusanyana pale, wanasali misa na kisha wanatoa matoleo yao. Walipoanza pale walikuwa wanafika kama UWAKA 200, 300. Kadiri miaka inakwenda idadi ya UWAKA ikaendelea kukua pale wanaokwenda Mbagala. Na kama miaka 5 iliyopita sasa pale Mbagala pakawa hapatoshi tena kwa idadi ya UWAKA wanaofika pale. Ikabidi wahamishe sasa mkusanyiko wa wanaume wa Katoliki kuwategemeza dada wadogo usifanyike pale Mbagala, pameshakuwa pafinyu, ufanyike kwenye nyumba ya malezi ya dada wadogo iliyokuwepo kule Visiga. Sio Visiga seminari, kuna Visiga seminari upande mmoja na upande mwingine kuna nyumba ya malezi ya wanovisi ya dada wadogo wa Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo UWAKA wanakwenda kule. Na wenyewe sasa walikuwa wanaenda tu pale na vibasi vyao sijui vinne kule Mbagala. Sasa hivi wakienda kule Visiga na wenyewe wanakwenda kwa maelfu, lakini sio maelfu kama ya WAWATA. Hiyo bado hamjafika pale. Kama WAWATA ni 10,000 na kitu, na nyie mko kwenye 6,000 7,000 mnafika. Mara mwisho nilisali na nyinyi kule mlikuwa wengi. Na uzuri wa UWAKA huwa wanaenda kwa wingi sana na wake zao. Uje baba akikwambia, "Alo, leo tunakwenda kule Visiga, twende wote." Mama huwa anachangamkia. Sasa siku ya WAWATA akasema, "Baba, kesho tunakwenda Visiga, twende wote." Wewe nenda tu, mimi na shughuli shughuli. Kwa hiyo WAWATA huwa mnajazaga wenyewe kwa asilimia kubwa, wakati UWAKA huwa mnabebwa bebwa ile kidogo na mama zenu. Lakini ndio utume wa wanawake ulivyo. Na wenyewe UWAKA wakienda kule hawaendi kitoto. Inawezekana idadi yao isiwe kubwa, lakini bando na kifurushi chao ni kikubwa. Nilikuwa naongea na mama mkuu wa shirika la dada wadogo Sister Dolin Bela Mwakiliku, nikamwambia vipi mwaka jana sikuwepo huko UWAKA, vipi walipokuja? Sasa baba wamevunja rekodi. Ngapi? Mamilioni mengi. Nikamwambia basi usitajie manake wewe paka sister na sister ile mama mkuu Yesu amekulia hapa Dar es Salaam, namfahamu tangu akiwa sekondari. Naye akiona ameshangaa kwa ile bando WAWAKA mlomwekea, bila shaka mliweka bando kubwa. Mimi alinitajia lakini hapa sihitaji. Baba Mwazama, tunakushukuru kwa hiyo ubunifu wako wa kichungaji. Lakini pamoja na kuhakikisha kwamba waseminari wanalelewa, masista wanalelewa na kupata usaidizi, Vile vile ulitaka kuhakikisha kwamba waamini wanapata huduma za kichungaji kwa ukaribu. Kwa hiyo tangu hata sisi tukiwa bado mapadi tayari hiyo ulianza mkakati huo. Na mkakati wenyewe ulikuwa ni kutafuta mapadri, iwe ni wa mashirika au wengine watu wa kujitolea, waje wafanye utume jimboni. Na ukataka vigango karibu vyote vyenye uwezo wa kuwa parokia viwe parokia. Na katika miaka yake 27 ya kuliongoza Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Kardinali Pengo alifungua parokia mpya 98. Na wakati anastaafu, wakati anapokea jimbo kulikuwa kuna parokia 20, wakati anastaafu kulikuwa kuna parokia 118. Yaani parokia 98 zaidi ya alizozikuta. Na sio tu 98, alikuwa tayari ameshaziandaa parokia nyingine 12 kuzipa hadhi ya parokia, yani parokia teule 12. Kwa hiyo kama angekuwa amechelewa kidogo kuzaliwa, kwa hiyo ingekuwa bado hajafikia umri wa kustaafu, sasa hizi tungekuwa tunasijui wapi. Baba Askofu Mkuu Ruwaichi alipoingia, yeye hata kuchomoa mgia kwenye ile accelerator, na ikakanyaga vizuri zaidi pale. Katika zile parokia 12 ambazo Baba Kardinali aliziacha kama parokia teule, Askofu Mkuu tayari ameshazitangaza 8 kuwa parokia kamili. Kwa hiyo sasa hivi Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 26. 26. Na 126. Nilipunguza 100 eh? Amwibiwi. 126. Parokia 26 hizo labda za kina Libena huko Ifakara, sio Dar es Salaam. Na pamoja na kwamba kuna parokia 126, nilikuwa naongea na Askofu Mkuu Ruwaichi, akaniambia baada ya kutangaza tangaza nyingine parokia zile nilizozikuta teule, na yeye kashazalisha parokia teule, na sasa hivi tuna parokia teule 20 Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na mwezi ujao Baba Askofu Mkuu Ruwaichi na jambo lake. Mkaeni vizuri. Nyie parokia teule mjipange, ana jambo lake Baba Askofu Mkuu. Kwa hizo idadi ya parokia 126 za Jimbo Kuu la Dar es Salaam inaifanya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwa jimbo lenye parokia nyingi kuliko zote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sio tu katika nchi zetu za Tanzania, pengine hii ingine wengine wamekuwa mjui. Ni jimbo lenye parokia nyingi kuliko nchi zote katika ukanda wa AMECEA. Jimbo linaloifuata Dar es Salaam kwa kuwa na parokia nyingi katika ukanda wa AMECEA ni jimbo kuu la Nairobi. Na jana nilikuwa naongea na padri wa Nairobi, rafiki yangu yuko kule, ni Mkenya. Nilikuwa nafuatilia uhalisia wa taarifa. Nikasema bwana, huko mna parokia ngapi jimbo kuu la Nairobi? Akanijibu kwa kifua mbele kabisa, 114. Nikamwambia ningetumia lugha ya kisiasa wanafanya nini? Ndio. Kwa hiyo jimbo kuu la Nairobi parokia 114, jimbo kuu la Dar es Salaam parokia 126. Na kabla mwaka huu haujaisha, msubirini muone Askofu Mkuu Ruwaichi atasema nini. Na katika kujenga mshikamano wa kichungaji hapa jimbo kuu la Dar es Salaam, Baba Mwadhama alitengeneza umoja mzuri sana wa mapadri wanaofanya utume katika jimbo kuu la Dar es Salaam, kati ya umoja wa mapadri wa jimbo na umoja na mapadri wa mashirika ya kitawa. Alifanya utaratibu kiasi kwamba hakuna padri yoyote anayefanya utume hapa Dar es Salaam aliyejiona yeye ni mwenyeji zaidi kuliko mwingine au ni mgeni hapa Dar es Salaam. Aliwafanya wote wajione ni familia moja. Hii ilikuwa ni neema kubwa kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ni jimbo ambalo Padri kutoka popote, kutoka jimbo lolote na kutoka nchi yoyote, anaweza kuja hapa kufanya utume na akajisikia yuko nyumbani. Baba Kardinali alikwisha waambia mapadri wake wa jimbo, nyinyi ni mapadri wa Dar es Salaam na Dar es Salaam ndio nyumbani kwenu. Kwa hiyo unapoenda kuomba likizo pale kwa Baba Kardinali wakati tuko mapadi, baba naomba likizo, unataka kwenda wapi? Anataka kwenda nyumbani. Wapi? Sijui Sumbawanga. Ujue hiyo likizo umeikosa hiyo. Nyumbani kwako ni Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitaka kuruhusu, naambia Baba Mwazama nataka kwenda likizo. Likizo wapi? Nataka kwenda kumtembelea rafiki yangu yuko Iringa kule, rafiki yangu mwingine yuko Nairobi. Sasa nenda tukatembelee marafiki, marafiki ni muhimu. Lakini usiseme nenda nyumbani. Na mapadri wa Dar es Salaam walitumia fursa hiyo vizuri. Wengine utasikia yuko Marekani, akina Mweyungi, akina Kaombe, utasikia Nairobi. Yaani nyumbani si ndio hapa, kwa kutembelea marafiki popote pale, Baba Mwazama yeye anakuruhusu nenda tu. Nani umemwacha kituo fulani, nenda. Lakini usije ukasema oh, sijui nataka kwenda nyumbani. Utaambia ondoka uje siku nyingine tena ukiwa umeshajifikiria vizuri. Aliwafanya mapadri wote wajione hapa ndio nyumbani. Wote wajione hapa ndio nyumbani. Nadhani sera hiyo muendelee. Mapadri nyinyi hapa ndio nyumbani kwenu hapa. Ukianza kufikiria fikiria mna nyumbani kwingineko, mtatuharibia kazi. Basi wapendwa, Baba Mwazama amefanya mambo mengi na nafasi hii ya ibada hii moja haitoshi kuelezea hayo yote. Kwa hiyo naomba niachie hapo au niendelee sasa kidogo na sehemu ya Injili ya leo. Injili imesimulia tukio la Yesu akituliza dhoruba wakati mitume na Yesu mwenyewe wakiwa wanatembea kwenye mashua. Wanavuka huku kutoka upande wa Kapernaumu wanakwenda kuelekea kwenye nchi ya Wagerasi kule. Katikati ya bahari, hiyo naita bahari, sio bahari kama hii mnayofahamu mimi, lakini basi Waisraeli wanaitaga bahari ile ziwa Galilaya kule. Ukatokea mawimbi na upepo mkali, kikipiga chombo mpaka ile mashua yao sijui mtumbwi ukaanza kujaa maji kama vile unataka kuzama. Kwa hiyo mitume wakapata taharuki ya kwamba hapa tunaangamia. Injili hii ina fundisho muhimu sana kwetu sisi waamini. Hawa mitume waliambiwa na Yesu, ingieni kwenye hiyo mashua twende ng'ambo. Wakaingia, wametii. Na Yesu naye akaingia. Safari ikaanza. Ile safari ilikuwa na baraka zote za Mungu. Sasa swali linakuja, ikiwa mitume hawa walikuwa wametekeleza kwa kiaminifu maelekezo ya Yesu, na maelekezo ya Yesu ndio maelekezo ya Mungu, kwa nini sasa wanapata misukosuko katika safari yao? Kwa nini Mungu akuzuia hizo zoruba huko wakati hao wametoka kufanya kazi ya kichungaji, kazi ya kitume nzuri, wanakwenda upande wa pili kuendelea uchungaji, wanapata misukosuko? Kwa sababu mitume wenyewe hawakuwa sawasawa na yaliyomkuta Yona. Yona alipotumwa kwenda Ninawi, yeye akataka kwenda Tarshishi, na meli yake ikapigwa dhoruba kali, ikapigwa dhoruba mpaka ikataka kuzama. Kwa hiyo watu wakasema, hii balaa hii ni kwa sababu nyinyi mmekiuka mapenzi ya Mungu. Lakini haikuwa hivyo kwa mitume. Mitume walitimiza maelekezo ya Mungu na bado wamepata msukosuko. Kwamba je, Mungu hakuwa na uwezo wa kuzuia hizo dhoruba zisiwapate watu waliokuwa wanamtii, wanaomfuata na kumtumikia? Hilo ndio swali ambalo tunanifundisha kwetu. Na hapa tunajifunza jambo muhimu, kwa sababu pengine hata waamini jambo hilo linawatatiza, kwamba hata ukiwa mtu mwema, mwadilifu na mcha Mungu, dhoruba katika maisha haziepukiki. Yaani ukae ukijua tu, usizani kwamba dhoruba ni adhabu kwa waovu tu. Hata uwe mwema, mwadilifu na mcha Mungu, dhoruba katika maisha utakutana nazo tu. Hizo dhoruba zinaweza zikawa magonjwa, kusemwa vibaya, kufikiriwa vibaya, mahusiano kuvunjika, kufukuzwa kazi, kufukuzwa shule, kufukuzwa chuo, Kufukuzwa, kuna kwenye siasa nako vile vile kuna vitu vinaendelea huko, mafarakano katika, yani yote hizo zote ni dhoruba hizo katika maisha, na zinawakuteni wakati wengine nyinyi ambao ni waadilifu wacha Mungu na ambao mnajitahidi kuyafanya mapenzi yake. Kwa sababu kwa nini Mungu akuzuia? Basi kama unajiuliza kwa nini Mungu akuzuia, basi ujue hii injili ya leo, hata Yesu na mitume walipokuwa kwenye chombo, chombo kilipigwa na dhoruba. Sembuse safari yako wewe ya kimaisha. Na mitume wengi wa Yesu walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo misukosuko ya baharini walishaizoea. Na ndio maana labda dhoruba zilivyoanza walianza kushughulika kwa kutumia ujuzi wao. Lakini ilifika wakati wakaona kwamba hata ujuzi wao hauwasaidii kuepuka ile janga, ile dhoruba linalowakabili. Kwa hiyo hata sisi wakati mwingine tunapokumbana na dhoruba tunaanza kutumia maarifa na ujuzi na uzoefu wetu wa kushughulikia hizo changamoto. Na tunakumbana na hiyo hiyo hali ya kukutana na mitume, tunagundua kwamba ujuzi na uzoefu wetu hautusaidii kukabili au kumaliza changamoto hizo. Sasa baada ya kuona ujuzi wetu na maarifa yetu yamekwama, tunakimbilia wapi? Injili ya leo imetupatia kitu tunachopaswa kukifanya. Mitume mambo yalipowazidi walikwenda kumwamsha Yesu. Na wataalamu wa Biblia wanasema, kwa nini wakati wa dhoruba Yesu hakuamka? Mwenyewe akajijibu kwamba watu wenye mioyo safi huwa hawasumbuki sumbuki na kelele za milango. Ukiona wewe kila tu nani sijui njiwa akatoa juu ya bati umeshaamka, ujue una tatizo katika utulivu wa ndani. Sio unaamka asubuhi, wewe ulisikia nani sijui ilipita sijui treni imepita kule, unasikia huko Kigogo unasikia treni inapita. Watu walio na utulivu rohoni kama Yesu, yani upepo na dhoruba unapita, yeye usingizi tu. Lala kitoto cha Mungu, lala sinzia. Yani kwa hiyo ni usingizi wa amani. Na nyinyi pendeni sana kutengeneza amani katika roho yenu ili uweze kupata usingizi mzuri. Umri ukianza kusogea sogea, ka usingizi katapungua. Ukiwa mgonjwa, ka usingizi katapungua. Lakini wewe, kwa sababu Yesu hapo alikuwa na miaka 31, 32 tu wakati dhoruba linakumba. Sasa wewe una miaka 30 unakosa usingizi. Je, dhambi tu hizo. Ukiwa na moyo safi usingizi hauwezi ukakuondoka. Wewe itakuwa na kuamsha ni hizo tu. Kwa hiyo wanaenda kumwamsha Yesu. Na walipokuwa wanamwamsha Yesu, wanamwamsha katika hali kama wamepanic na wanakata tamaa, wamekata tamaa. Kwa sababu walienda kwa mwalimu, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia. Ndio Marko alivyoiweka katika hiyo injili tuliyosoma leo. Si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yaani hapo wameshajikatia tamaa kwamba sasa hapa tumeshashindwa kukabiliana na dhoruba na upepo mkali unaokipiga chombo chetu. Na Yesu anaamka, akaikemea ile bahari, akaiambia nyamaza, tulia. Na ghafla sio upepo wala mawimbi. Mwinjili Marko anasema kukatokea shwari kuu. Maneno mawili tu, nyamaza, tulia. Na yana maana, maana unaweza kukuta mtu mwingine hapa analia, anaambia nyamaza. Labda pengine labda kwenye msiba hivyo una uchungu, jamani nyamaza. Unanyamaza, kile ukinyamaza bado unatikisika tikisika, tulia. Kwa hiyo kuna kunyamaza na kutulia vile vile, tulia. Kwa hiyo Yesu akaiambia bahari, nyamaza afu tulia. Maka wengine mkinyamaza bado mnarusha na miguu. Tulia. Na bahari ikatulia. Tunajifunza nini hapo? Ni kwamba kama vile Yesu alivyotuliza dhoruba katika safari ya mitume, vivyo hivyo atatuliza dhoruba zinazokukabili wewe kama mtu binafsi, familia yako, jumuiya, parokia na kama taifa. Cha msingi tunamwendea kwa imani thabiti na bila kuona mashaka. Kwa sababu Yesu aliwakemea baadaye mitume wake akasema, kwa nini mmeona shaka? Na mimi niko hapa.
Dhoruba inatokea, mimi niko hapa, mnaanza kupanic. Pamoja na kwamba walipanic na kukata tamaa, lakini bado walituliza afu wakakemea. Sasa nyinyi mna faida tayari, mnajua hilo kwamba dhoruba itakapozitukuta katika maisha yetu, sio lazima upepo wa bahari na mingine, dhoruba aina yoyote, piga magoti kwa imani na uchaji, mwendee Yesu mtuliza dhoruba, aiambie hiyo dhoruba inayokukabili wewe inyamaze na itulie. Miezi michache sisi tulikuwa huko mbali, tulikuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari kwamba kulikuwa kuna kimbunga kinakuja ukanda huu wa Dar es Salaam huko. Sijui kile kimbunga kilikuwa kinaitwa nini kile, nimeshasahau. Cha hivi karibuni. Bobo hilo hiyo, sawa. Sasa mimi nikawa nalifikiria ile kanisa kuu pale Mtakatifu Josefu liko baharini kabisa, na parokia nyingine kama Bahari Beach ndio kabisa mmezungukwa na bahari. Nikasema sasa inakuwaje kimbunga kikija? Na nikaanza kuona kwenye magrupu yenu huko sala za kuomba Mungu atuepushe na hicho bobo bobo sijui dodo. Huyu ndio mimi siku hizi siko huku bwana, maneno siyajui haya. Nina hakika mlipiga magoti na kusali, mkaenda kwa huyu bwana mtuliza zoruba huyu. Tena zile televisheni za kimataifa ndo zilikuwa kila siku kinasogea sijui kinakwenda, kana vile unafurahia vile kinavyokuja kwetu. Nyie mkaamua kupiga magoti huko. Kilitulizwa kikutulizwa, kilinyamaza kikunyamaza. Injili ndio inatuambia hivyo hivyo. Jamani, dhoruba katika maisha tuepukiki, lakini kuna mahali pa kukimbilia dhoruba zinapokuja, sawa? Mlipiga magoti na kusali kwa imani, kilipotea kimya kimya tu. Wanasema oh, sijui joto limezidi, kimbunga kimebadilisha uelekeo. Kuna mtu alishasema pale, tulia, nyamaza, kule kikaenda huko, sijui kimeishia wapi. Huyo ndio Yesu tunemtumikia, na ndiye Yesu ambaye Mwazama amemtumikia kwa miaka 50 ya ukasisi. Sasa nilikuwa naongea na Baba Kardinali siku moja, maki alinipigia simu akaniambia na jubilei yangu na habari. Nikamwambia ninayo habari kwa sababu Askofu Mkuu Ruwaichi alishatualika. Utakuja? Nikamwambia nitakuja. Sasa naomba basi utoe homilia. Sasa, kwanza nikataka nimkatalie, nikajua sistahili kabisa. Wako maaskofu waandamizi sio waandamizi kwa maana ya coadjutors, yani waliobobea. Lakini na mimi kumkatalia kardinali sio rahisi vile vile. Amemfanyia mambo makubwa sana baba huyu. Nikamwambia nitakuja. Sasa nilipokuja nikamuuliza tutasoma injili gani siku hiyo? Akasema injili ya Dominika ile ile ya 12 ya mwaka B, hii ya Yesu kutuliza dhoruba. Sasa nikamuuliza, sasa Baba Mwazama, wakati wa homilia nitazungumza Yesu ametuliza dhoruba, lakini nataka nijue na wewe una dhoruba iliyokupiga katika utumishi wako wa kikasisi? Akaniambia dhoruba si hazikosekani, mwenyewe unajua. Nikamwambia ndio. Nyingine ni za kawaida kawaida, hizo tunazo nyingi, na nyingine nazijua, hata tulipokuwa hapa alikuwa akinisimulia. Lakini akasema kubwa kuliko yote ilikuwa ni changamoto ya kiafya. Akasema kuna wakati changamoto ya kiafya ilinipiga mpaka nikajua kwamba nimeanza kufikia mwisho wa huduma yangu hapa ulimwenguni. Nikabidi muangalie Baba Kardinali anaponiambia kwa utulivu. Sio Baba Kardinali, yani uzungumzaji wake, yani umakini afu soft. Nikaweka gepo pale kwamba ilifika wakati baba naona yuko ukingoni mwa maisha yake. Nikamwambia sasa ulikabiliana nayo vipi hiyo changamoto? Akasema nilisali, nikajitakasa na nikajikabidhi katika mikono ya Mungu, analotaka na litendeke. Nikamwangalia Baba Kardinali nikasema, hii ni imani kubwa. Ujue wengi tukipata changamoto kama hizo, yani hatujiachii mapenzi ya Mungu yatendeke. Unasali, unajitakasa, alafu naambia Mungu nitendee unavyotaka. Akaanza kusali akiwa na moyo safi na akiwa tayari kuyapokea mapenzi ya Mungu.
Wakati Baba Kardinali anasali na jumuiya ya waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwingineko, mlikuwa mnapiga magoti mnasali. Na kilichotokea wote mnajua. Kwa Baba Kardinali anaamini kwamba kuifikia siku hii ya leo ni majibu ya Mungu kwa sala za waamini mliokuwa mkimwombea afya njema na uponyaji. Bila sala zenu leo tusingekuwepo hapa pamoja. Kwa hiyo anawashukuru sana nyinyi kwa sala zenu na anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo aliyemuonyesha. Ameuona ukuu wa Mungu katika kipindi kile cha dhoruba. Baba Mwazama, ni kweli waamini walikuombea. Na mimi nina ushuhuda mmoja, ngoja niutoe, ingawa wahusika wenyewe sikuambia kama nitautoa, lakini leo ni jubilei, ni siku ya kukumbuka makuu kwa moyo wa shukrani. Kuna mwaka mmoja baba wa kardinali alikuwa ameenda nje kwa matibabu. Alisindikizwa na Father Vincent Mpwaji. Tena Father Vincent, nasikia umerudi bwana, karibu sana. Father Vincent Mpwaji amemaliza naye doctorate yake ya dogma kule Roma. Another doctor in town. Kwa hiyo wameenda kule, anatupatia patia maendeleo, akawa anatuambia baba kardinali tayari kashafanywa vipimo, anaonekana yuko vizuri, sasa watampangia siku ya kumfanyia operation. Baadaye akatuambia tayari baba kardinali atafanywa operation kesho. Imefika hiyo kesho, kardinali, sio kardinali, faza na wale masista na madaktari na manesi ambao wametoka naye huku wakatumia ujumbe kwamba wameshamtoa wodini, wamempeleka theater. Sasa wakati anawasiliana na mimi, nadhani mnafahamu ile kule pale ofisini, mimi nilikuwa nakaa huku, ofisi ya kardinali iko kule. Baadaye nikaona masista wa ofisi ya kardinali wakaja pale ofisini kwangu. Wakatoka walikuwa kina Sister Selugenge na wengine. Wakaniambia, baba, tunaomba kufunga ofisi. Nikamwambia nini tena? Akaniambia baba kardinali wamemuingiza theater. Ehe. Naomba kufunga ofisi. Sasa mimi nikaogopa kidogo, nikasema oh, wamepata taarifa nyingine tofauti nini? Sasa mtu kwa theater unafunga ofisi. Nikasema tunafunga ofisi inakuwaje? Sasa tunafunga ofisi, tunaenda kwenye kanisa la kuabudu daima pale, kanisa la Ekaristi pale nje pale. Si mnafahamu St. Joseph kuna kanisa la kuabudu Ekaristi daima. Wakasema tunaenda kukaa kwenye kanisa la Ekaristi mpaka baba kardinali atoke theater. Nikaambia fungeni, nendeni. Nikabaki ofisini nikaanza kulia. Nimekaa ofisini mpaka kwenye saa 7 hivi. Kila nikija kufanya kazi naona haziendi vizuri. Nikatoka ili nirudi kule nilipokuwa nakaa. Nimechukua gari napita mbele ya kikanisa cha kuabudu Ekaristi, naona masista bado wako ndani ya kanisa lile. Nimeondoka, nimefika mpaka jioni, mpaka nalala, Father Mpwaji hajatutumia taarifa yoyote. Yaani ilikuwa ni kipindi cha pekee kile. Nikadhoruba kwa namna yake. Sasa ikabidi na sisi kule tuanze tunasali, tunamuomba Mungu. Asubuhi naenda ofisini ndio message inakuja. Baba sasa wamemrudisha wodini. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tukasema umechelewa mno, kwa sababu baada ya kutoka kwenye operation ilibidi ayuko kwenye vyumba sijui vya uangalizi, alikuwa bado hajaamka. Sasa unajua mtu hajaamka hawezi kutuma message eh? Naye Mpwaji anafuatilia pale. Anaamka saa ngapi? Na sasa rudi mjini akatuletea. Kwa hiyo Baba Mwazama, operation yako ulikuwa unafanyiwa na watu wengi kwa taarifa yako. Sione ulikuwa unatoka salama salama vile.
Madaktari walikuwepo wengi, madaktari bobezi wengine walikuwa huku huku wanarusha tiba huko kwa njia ya sala na ibada zao. Na siku moja ulikuwa unaongea ongea hapa Baba Kardinali, ukasema hata baadhi ya madaktari waliokutibu walikuwa wanashangaa walichokiona katika uchunguzi na walichokiona kwenye operation ni vitu viwili tofauti, mpaka akasema hapa kuna kitu kuna muujiza umetokea. Sasa sisi tulikuwa tunajua nini kilichokuwa kimetokea, tunakuangalia alafu tumekaa kimya tu. Na sikuwa nimepanga kusema kwa sababu ni jubilei na na hakika jubilei miaka 50 ijayo mimi sitakuwepo, afadhali niseme leo leo. Kwa hiyo Baba Mwazama, hongera sana kwa siku hii. Ulitufundisha kwamba katika dhoruba tujitakase, tusali kwa imani thabiti na tujikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni darasa kubwa wapendwa. Wengine tunapokuwa kwenye dhoruba, badala ya kujitakasa na kusimama imara katika imani, mnahangaika hangaika huku na huku kutafuta mbaya wenu ni nani, haitawasaidia. Sali, jitakase, jiache kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Baba Kardinali huwa anapenda sana kusali sala kwa Mtakatifu Yosefu, rozari kwa Bikira Maria na kusali mbele ya Ekaristi Takatifu. Nadhani na nyinyi na sisi tukifuata sala hizo kwa Mtakatifu Yosefu, Bikira Maria na kuabudu Yesu wa Ekaristi, tutauona ukuu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.